Karibu tena kwenye Kioo TV Online, segment ni ile ile UniversityKids, ambapo tunakuwa tunakutana tunazungumza na wanafunzi ambao wanakuwa wanafanya vitu mbalimbali. Leo tumetembelea katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tumekutana na mwanafunzi pia ni mwanasaikolojia anaitwa Bwana SunguraPsychology. Tutaenda kumfahamu zaidi, kuwa na sisi. Bwana SunguraPsychology, karibu sana kwenye Kioo TV Online.
Naam. Nashukuru sana.
Segment yetu inaitwa UniversityKids. Tulikuona unajaribu kutoa content mbalimbali, tukaamua tukutafute ili uweze kuwapa madini watazamaji wetu, au sio?
Ndio. Bila shaka.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwa kifupi, SunguraPsychology ni nani?
Sungura, kwanza labda nikurekebishe kidogo. Unasema SunguraPsychology. Sungura ni jina, maana mimi naitwa Brother Sungura. Ya, maana watu wanaita Brother Sungura, ya.
Okay, Brother Sungura. Okay.
Maana hilo ni jina langu mimi ambalo ni jina maarufu, lakini psychology ni field ambayo mimi ninasoma. Kwa hiyo ukisema SunguraPsychology, wewe unasema ni sungura_psychology. Hilo ni username ya kwenye Instagram yangu.
Brother Sungura, unapozungumzia psychology, mimi kama mimi inakuwa inanichanganya, hata watazamaji inawachanganya.
Naam.
Psychology ni nini?
Psychology ni field kama zilivyokuwa field zingine. Kama unaweza kusema unaweza kusikia education, hiyo ni field. Kuzungumzia mass communication ni field. Kuzungumzia mambo ya sociology, anthropology na vitu kama hivyo. Lakini psychology pia ni field kama field zingine kwanza. Ina maana lakini field ambayo imebase kwenye kusoma tabia za wanadamu na wanyama.
Okay.
Kwa hiyo scientifically, kwa hiyo unaweza kusema kwa ufupi kwamba psychology is a scientific study of human behaviors and animals.
Zamani ama kabla sijakutana na wewe, nilikuwa nasikia tunasema basi psychology yani ni kusoma akili za watu. Kwa mfano mimi ninapokuwa naongea na wewe hivi, kwamba wewe unafahamu mimi nawaza nini kichwani mwangu, ndio ngoja psychology ni nini? Labda unaweza ukatufahamisha, ukanifahamisha mimi na watazamaji.
Watu wanapenda kutumia neno hilo kwamba kusoma akili ya mtu, lakini kiukweli ni kwamba ni kusoma tabia za watu, sio kusoma akili ya mtu. Lakini tabia za mtu mara nyingi huwa zinafanywa kama kuitikia mwitikio wa akili ya mtu. Manake mtu akifanya jambo fulani au akifanya kitendo fulani huwa ni kutimiza haja ya amri aliyoipata kutoka kwenye brain. Kwa hiyo ndio nasema kwamba ukisoma tabia ya mtu scientifically, mwisho wa siku utaenda kufikia hadi kwenye ile brain. Kwa hiyo si kwamba kweli kwamba mtu anaweza akawa anajua wewe hapo ulipo unafikiria nini kichwani kwako, no, lakini mambo ambayo unayafanya yanamfanya yeye, kwa sababu kasoma kitaalamu, atapitia kwenye zile tabia unazofanya apate kujua wewe unawaza nini kupitia matendo yako.
Yeah. Okay.
Ina maana matendo yako, kwa sababu yeye amesoma matendo vizuri kitaalamu, akiona yale matendo yanampatia majibu kwamba huyu mtu anawaza kitu gani, au huyu mtu ana uelewa kiasi gani, au huyu mtu ana shida gani.
Okay, sawa. Kuna ule usemi unasema kwamba katika watu 10 mmoja wapo ni mwehu. Hiyo katika psychology inakuwaje hiyo?
Okay. Unaposema concept ya kwamba kwenye watu 10 mmoja ni mwehu, hiyo ni sema naweza kusema ni lugha ngumu kidogo ambayo watu wengi huwa inawashtusha kwamba ina maana tukiwa tumekaa 10 ina maana mimi mmoja ni mwehu au inakuwaje? Labda tuanze kwanza concept ya mwehu. Mwehu ni nani?
Yeah.
Kwa sababu kama watu wanavyofahamu mwehu, wanafahamu mwehu ni mtu ambaye amevua nguo barabarani, labda anatembea uchi na vitu kama hivyo. Lakini kumbe kisaikolojia mwehu anaweza kuwa ni mtu ambaye ananyoosha nguo zake vizuri kabisa, anaweza kaa anatembea vizuri, anaongea vizuri, anaweza kaa ni kiongozi, anaweza kaa ni mwalimu, dokta, vitu kama hivyo. Lakini tukamtem kama mwehu, ule wehu wake ni kutokana na kwamba anafanya vitu visivyokuwa vya kawaida katika mazingira ambayo sio husika. For example, tukikuona wewe hapo ulipo unacheka cheka bila mpangilio katika mazingira ambayo hayafai, japokuwa umevaa nguo zako vizuri, ina maana wewe kuna shida moja ambayo unaweza kuwa unayo. Kwa hiyo ule wewe ambao unasema pale kwenye watu 10 mmoja atakuwa na tatizo la kisaikolojia. Hiyo ni takwimu tu, lakini inaweza kata ni zaidi ya huyo mmoja. Yaani kama takwimu kwamba mtu aseme basi kwenye asilimia 100, asilimia 1 ya watu wamefanya nini?
Okay.
Wameathirika. Kwa hiyo ule wewe unaosema pale ni mtu kuwa ameathirika kisaikolojia katika mambo mengi tu. Inaweza kawa ni katika swala la anavyoongea, anavyocheka, anavyozungumza tuseme, au anavyofanya na vitu vingine kama hivyo. Mtu mwingine anaweza kawa ni mwehu kwenye swala la mapenzi tu. Kuna mtu akimwona tu mwanamke mzuri hivi anashtuka, anachanganyikiwa. Huo ndio wehu wake. Na kwenye watu 10 wehu wake yeye huyo ni huo.
Kumbe sio wewe tunafikiri sisi wa labda kuokota makopo na stuff like that. Kumbe sio hivyo, si ndio?
Wehu ambao unamaanishwa hapa, unasema kama mtu mmoja ni mwehu kati ya kundi la watu 10, sio wehu wa kuvua nguo, hapana. Ni wehu wa kuonyesha tabia tofauti. Yaani ni ile hali ya kuwa tofauti na watu uliokuwa nao katika lile kundi. Kwa mfano hata kama Ni nyumbani. Mzota mpo watoto watatu au wanne, saa ya kula. Kuna mmoja tu ana tabia ya kugombania chakula sana kuliko wengine. Kwa hiyo unakuta kwenye wale walioko pale, yule mmoja ana tabia ambayo ni tofauti. Kwa hiyo ile tabia kuwa tofauti na wengine imekuwa ni abnormal behavior. Kwa hiyo tunaweza kumtema huyu mtu ana tatizo. Sio sawa sana wenzie. Kwa nini wenzake wagombanii, huyu anagombania chakula? Kwa hiyo ile pale ni mfano kama huo yani. Kwa hiyo ukionyesha hali ya utofauti katika kundi la watu kadhaa au katika mazingira fulani, maana wewe tunaweza kukutem kama mwehu.
Yeah, okay. Sasa unakuta mtu labda anajiua, anaamua tu kujiua tu mwenyewe. Na hiyo unaweza kaelezeaje? Yaani saikolojia yake yenyewe ikoje mpaka mtu afikie uamuzi wa kujiua?
Mtu kujiua kuna sababu nyingi sana kisaikolojia. Yaani mtu hadi kufikia hatua ya kuchukua maamuzi ya kujiua kuna sababu nyingi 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 sana. Lakini kubwa, kuna kitu kinaitwa instincts. Instincts ni drives ambazo zimo ndani. Yaani ni mental presentation of the internal drives that drive a person to do an action. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo ndani yetu sisi. Hizi instinct tunasema ni drives. Drives ni kama vile vishawishi ambavyo huwa vinakufanya, vinakusukuma wewe ufanye kitu fulani.
A driving force au sio?
Kama driving force yani. Sasa zimo ndani yetu sisi wenyewe hizi instincts. Ambazo hizi instincts zimegawanyika mara mbili. Kuna death instincts, alafu kuna life instincts. Kwenye life instincts ndio zinakuwa ni desire au zinakuwa ni driving force toward love or sex. Yaani kwa mfano ukuta kuna mtu anapenda sana sex, sex, sex. Ina maana yeye hizi instincts za sex zinaitwa libido. Wanaita libido kwenye lugha ya kitaalamu zaidi. Nasema ni psychic energy. Yaani ni psychic manifested energy toward sex. Kwa hiyo libido za mtu ni zile energy ambazo mtu anakuwa nazo ambazo zinampelekea yeye kuwa na hamu ya kufanya sex. Hizo ni libido. Ndio maana hata wewe ukiwa na mpenzi wako afu yeye libido zake na zako zikiwa mismatch, pale inakuwa ni tatizo kidogo. Tumesema aina ya pili ni death instinct. Ukiachilia mbali ile life instinct, sababu ni focus yetu sisi kwenye, umesema kwamba kwa nini watu wanapata kujiua.
Wanajiua.
Kwenye death instinct, mtu akiwa anaongozwa na hizi, tumesema ni internal instinct, kwa jumla ni internal feelings au desire anayokuwa nayo mtu ambayo inampelekea mtu afanye kitu fulani. Zile death instinct ambayo tumesema mfano wake ni kama vile inaitwa unconscious desire to die. Kwa hiyo kwenye death instinct bwana, ndio unapata kuna vitu kama hivyo unasema inakuwa ni subconscious or unconscious wish to die. Yaani mtu unakuta anakuwa ana willing ndani ya nafsi yake yeye ya kutaka kufa. Anakuwa anajipelekea kwenye kufa yeye mwenyewe akiwa anaongozwa na hiyo death instinct. Lakini kama sio kufa pia utamwona mtu anakuwa ana aggression au aggressive. Anakuwa ni mtu wa kuwa na hasira hasira tu. Kuna mtu unamgusa kidogo tu, lakini anaweza akareact tofauti mpaka ubakia unashangaa. Hata kwenye daladala, ushangaa unamkanyaga mtu bahati mbaya tu baada mmebanana, yeye anaanza kafoka sana. Umeona, kinyume na vile ambavyo haangalii kama mazingira pale imebanana, anafoka tu na anakubadilikia sana.
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa na aggression. Hiyo ni death instinct. Lakini pia anaweza kawa anaongozwa na kitu kinachoitwa destruction of the properties. Yaani anaweza kuwa ana urahisi wa akiwa na hasira, hasira zake zinaishia kwenye kuharibu vitu. Anaweza akachukua kama ni chupa chai akapasua, kama ni nini akapiga redio, akapiga TV, baadaye anakuja kulalamika, hivi kwa nini nilifanya vile? Anakuja kujuta. Lakini sio yeye, ni death instinct ndio zina nani. Kwa hiyo kwenye swali lako la msingi sasa, kwamba kwa nini watu wanapenda kujiua. Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba mtu akiwa anaongozwa na death instinct unconsciously, yani bila kujitambua, anakuwa ana hamu ya kutaka kujiua.
Kwa hiyo mpaka kwenda kufikia kujiua ni anakuwa hajitambui.
Yeah, unconsciously. Tukisema unconsciously maana yake unajua katika brain of the human being au ubongo wa mwanadamu, yani human mind imegawanyika mara tatu. Kuna vitu bwana mtaalamu mmoja wa saikolojia anaitwa Sigmund Freud, yeye anasema kwamba kuna kitu kinaitwa ID, ego na super ego. Ukisema ID, ID hii ni part of the brain which is totally unconscious. Ni sehemu ya human mind ambayo haina uelewa kabisa, yani ni total unmind. Na ndio maana mtu akiwa anaongozwa na ID, ina maana huyo mtu yeye anachokuwa anakifanya anakuwa anafanya vitu bila kujitambua. Kwa mfano, maana unasema ile ID ina principle moja inaitwa here and now or the pressure principle. Ni principle ya kutaka vitu vya raha raha tu. Ushawahi kuona mtu anaweza kawa ni mwanafunzi anasoma na kesho anaweza kaa na mtihani, lakini usiku leo akaenda disco.
Yeah, hiyo ipo.
Ile kwenda disco, kinachomdrive kwenda disco ni nini? Ni ile ID ID inasema I don't care bana, twende tu bana, twende bana. Yaani yeye anaangalia ni here and now. Akiwa na hamu ya kuseksi anaweza akabaka kwa sababu ni here and now, anataka muda huo huo na saa hiyo hiyo, eneo hilo hilo atimize ile haja yake. Lakini kidogo ego yenyewe kidogo inapata, inakuwa ni part of the brain ambayo inakuwa ina nini? Inakuwa ni inaangalia habari ya reality kwamba okay, I want to sex, lakini this is the right place for me to do that. Inaangalia reality ya mazingira na vitu kama hivyo, inakataa. Kwa ile inamregulate nani? ID anaacha. Lakini super ego yenyewe sasa inaangalia moral and ethics, kwamba yenyewe kabla haijafanya kitu inaanza kujudge kwa moral kwamba kabla nikiongea hivi hivi maadili yananiruhusu kuongea hivi. Ethics principle za jamii yangu zinaniruhusu mimi kufanya hivi. Kwa hiyo ile inakukataza. Kwa hiyo mtu ambaye anaongozwa na ID ndio anajikuta anaweza kapekea hata hatua kwenda kujiua, kufanya nini. Maana akitaka kujiua ni now and here anajiua. Akitaka kusex anaweza akabaka. Akitaka kula na hana hela anaweza akaiba. Akitaka kucheza mziki na kesho ana mtihani anaenda tu, yani hana controlling limit, hana, akiwa anaongozwa na ID. Kwa ukiona mtu anaweza kufanya vitu vizuri, huyo anaweza anaongozwa na ego au na super ego.
Okay, sawa. Kuna mtoto alikuwa anacheza, yani mama yake alimwacha anacheza. Sasa akaja nyoka, cha ajabu yule mtoto akaanza kucheza na yule nyoka. Alafu imejengeka kwamba mtoto yani nyoka hawezi kumng'ata mtoto. Hiyo unaweza kisaikolojia unaweza kusemaje?
Unaona leo ndugu mtangazaji una maswali na umejipanga sana vizuri. Ni kwamba kisaikolojia mtoto kwanza tuanze kijamii kwanza. Kijamii huwa wanasema watu kwamba mtoto hawezi kung'atwa na nyoka kwa sababu ni malaika. Wengine wanakuambia ni kama malaika wa Mungu hawezi kung'atwa na nyoka, nyoka ni shetani.
Ndio maana mimi nikakutafuta ili unipe majibu ya kisaikolojia zaidi, na hiyo inakuwaje kuwaje yani?
Okay, kisaikolojia ni kwamba mtoto mdogo na mtu mzima au na mtu ambaye ameshakuwa mtu mzima, tofauti yao iko kwenye swala la homoni. Homoni zako wewe ni tofauti na za kwake. Yeye ana mfumo wa homoni lakini haujakuwa matured, ni immature. Mfumo wa damu wako na wa kwake ni tofauti. Mfumo wa endo nini, ukizungumzia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula wa kwako na wa kwake ni tofauti.
Yeah.
Hata brain capacity yako cognitively ni tofauti wewe na yeye. Sasa tukija haraka haraka kwa mtoto, kuna kitu kinaitwa adrenaline hormone. Hiyo adrenaline hizo homoni za adrenaline ambazo huwa zinazalishwa kwa malengo ya kutoa matokeo matatu. Yaani adrenaline hormone inatoa matokeo matatu kwa mwanadamu. Inatoa tendo linaloitwa flight, alafu la pili ni fright, alafu la tatu ni fight. Kwa hiyo ni 3F. Huwa ni fight, ni F F F, fight, flight na fright. Sasa haya matendo yakoje? Ukisema flight, maana yake ni pale ambapo mwanadamu anapokutana na hatari yoyote ile. Sababu kumbuka hii homoni inazaliwa wakati wa hatari tu. Yaani nyumba ikiwa hamna hatari inakuwa iko cool. Ukiona umekutana na simba au umekutana na nyoka, wewe mtu mzima ambaye unajielewa, pale kuna pressure inapanda, kuna joto linatoka, kuna hali fulani unaipata. Sasa ile hali ambayo unaipata ya mabadiliko katika mwili wako ndio inatokana na kuzaliwa kwa ile homoni. Homoni inaanza kuzalishwa kwa ule muda. Ikizaliwa kwa kiasi kikubwa sana ile homoni, unapata kitu kinachoitwa fight. Fight, unapata nguvu za ujasiri wa kupambana na ile hatari ambayo unakutana nayo pale mbele. Hapo ile homoni imezaliwa kwa kiasi kikubwa. Ikizaliwa kwa kiasi cha kawaida, yani moderate, unapata hali ambayo inaitwa flight. Ile flight maana ni kukimbia. Kwa utajikuta pale mkutana na nyoka, wewe hatua unayoichukua pale ni mbio tu, mbio nyingi sana. Umeona? Na ndio maana tunasema kwa mfano mwizi anaweza akashinda mbio watu 200 wanakijiji ambao wamewaibia.
Yeah.
Wanakijiji wanakimbia huko nyuma kawaacha mbali sana, na kafika sehemu kwenye ukuta akaweza kuruka ule ukuta kuliko nyie. Kwa nini? Yeye kwa ule muda yupo kwenye hatari ya kufa. Kwa hiyo ile homoni yake ya adrenaline inazaliwa kwa kiasi kikubwa kuliko wale watu wote wanakijiji. Kwa hiyo pale anapata flight na anapata fight.
Ndio fright hiyo sasa.
Kwa hiyo anakimbia mbio nyingi sana na akifika kwenye ukuta anapata fight, anakimbia anaruka ule ukuta. Anaweza. Lakini nyie huku mnakuwa hamna ile homoni haizalishi kwa kiasi kikubwa japokuwa mnamkimbiza, ndio maana mnakuwa mna mbio ndogo.
Okay.
Haya. Lakini pia ile homoni ikizaliwa kwa kiasi kidogo sana unapata fright. Kufright ni kutetemeka na kutoa machozi na kulia. Kwa hiyo kuna mtu akutana na hatari mbele yake anaanza kulia tu. Yaani anaanza kulia. Mungu wangu mimi nafanya nini, mimi nakufa, kama nyoka inakuja mpaka inamgonga mbele yake hapo. Kama ni treni au yuko barabarani hadi gari inamgonga, anaangalia tu analia. There are some people like that.
Ambao wao wakiona hatari wanatetemeka na kulia. Kwa hiyo hiyo ni shida hiyo. Tuje kwenye swala la msingi. Mtoto mdogo yeye homoni yake ya adrenaline haizalishwi. Yaani ile homoni haina uwezo wa kuzalishwa kwa kipindi akiwa bado mtoto mdogo, especially chini ya mwaka mmoja. Anakuwa hana uwezo, ile haizalishwi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ile homoni, kumbuka ni homoni ambayo ina harufu. Ile harufu ndio inatoka, unakuta wewe unatoka jasho kwa kile kipindi ambapo umemuona yule nyoka au adui au nini. Ile harufu ambayo inatoka kutokana na hofu ambayo anakuwa nayo mtu mzima. Hiyo ndio inapelekea sasa nyoka yule au huyo kiumbe ile si nyoka apate hisia ya kujua kwamba hapa kuna hatari. Sasa nyoka anachokifanya yeye anapokuwa anauma au anapokuwa anagonga huwa ni kutaka kujikinga yeye na ile hatari mbele yake. Yaani yeye anajihami, ndio maana anagonga. Kwa hiyo hiyo inatokana na amehisi harufu ya hatari. Amehisi harufu ya ambayo imetokana na nini? Ile harufu ya hatari imetokana na ile homoni kuwa imezalishwa kwa kiasi kikubwa kwa wewe mtu mzima. Kwa hiyo kwa mtoto haizalishwi, kwa ile harufu hawezi kuisikia. Kwa hiyo hata akipita pale kumkanyaga mtoto bado hataona kwamba ni hatari, kwa sababu yule mtoto pale yeye hisia zake zitakuwa hazimwambii kwamba kuna hatari eneo hili. Kwa hiyo ni sasa tunakiwa anatembea kwenye majani. Majani yanaweza kaa yanamgusa huku na huku, lakini akawa hawezi kuyagonga kwa sababu anajua hamna hatari. Anaweza kupita juu ya mti, mti tawi linatikisika na yeye anatikisika, lakini haoni kwamba ni hatari. Lakini mtu mzima ile hali tu, ile homoni kuzalishwa, ile joto linalozalishwa kwako inampelekea asikie hatari, ndio maana anakuja kufanya reaction. Kwa hiyo ndio sababu ya kitaalamu kwa nini nyoka hawezi kumgonga mtoto mdogo.
Okay, nadhani sasa ndugu mtazamaji umeelewa sasa concept nzima ya kwa nini nyoka hawezi kumgonga mtoto mdogo ama kumuuma kwa lugha nyingine wanasema. Lakini Bwana Sungura, pia tunaona ukienda msibani, unaona unaweza kuta watu, mtu mwingine labda analia sana, lakini mwingine halii kabisa. Hiyo yenyewe unaweza kuiwekaje kisaikolojia inakuwaje?
Ya, unajua swala la kulia sometimes ni emotional. Yani emotional feelings, mtu anapokuwa anaguswa na kile kitu ambacho kimetokea pale. Na swala la mtu pia kutokulia haimaanishi kuwa hajaguswa. Kuna kitu kinaitwa empathy na sympathy. Ukisema empathy, yani ni you understand the feeling of someone and how you can communicate with him. Yani mtu anaweza kukuelewa kwamba anaelewa kwamba of course wewe umeumia kiasi gani, anaelewa ile feeling yako, anakuelewa wewe jinsi ambavyo umeumia na anatafuta njia nzuri ya kuwasiliana na wewe. Lakini sympathy, watu ambao wana sympathy ni watu ambao huwa wenyewe wana share feeling na wewe. Kwa hiyo ukisema habari ya sympathy, ya empathy, I mean sympathy na empathy, sympathy yenyewe ndio tunasema ni kushare feeling. Sasa kama ni kushare feeling, una share feeling nini? Ina maana kwa mfano kama wewe unalia, mimi badala ya kukaa kimya na kuelewa kwamba hisia yako ya maumivu yako ikoje, mimi pia nitaanza kulia kama wewe. Ya ina maana kwamba na share feeling, feeling yako wewe ni ya machozi. Umeumia then umeanza kutoa machozi, na mimi nina share feeling, nachukua ile maumivu uliyokuwa nayo wewe na mimi naingiza kwangu, na kama mimi ndo kama wewe, then na mimi naanza kulia kama ambavyo wewe unalia. Kwa hiyo watu ambao ni sympathetic, kuna sympathetic persons na empathetic person. Sympathetic ndo hawa watu ambao wana tabia ya kushare feeling mapema sana. Kwa hiyo unakuta akifika akiwa hayupo eneo la msiba, kama ni msibani, anakuwa yuko normal, yuko kawaida. Anza kaja na gari yake, hata anaendesha mwenyewe, akafika kapaki. Akishuka kwenye gari akasikia tu mnalia. Ana share feeling naye muda huo anaanza kulia hapo hapo aliposikia ile sauti ya kulia. Ana share feeling, alafu anafanya nini? Anaanza kulia naye kama kuta analia tu sana. Kwa hiyo kuta mnalia sana, yeye atalia tu sana tu yani. Ambao mara nyingi wanawake wengi ndio huwa na tabia ya kuwa na hii athari ya kuwa na sympathetic. Lakini wanaume wengi huwa wana empathetic. Wao unakuta anakuja msibani, anakuta watu wanalia. Yeye anachokifanya pale anahuzunika. Halii ila anahuzunika. Kuhuzunika maana yake ni nini? Ame understand the situation. Yaani ameelewa kwamba hawa watu wana majonzi, hawa watu wanaumia. Basi kwa sababu wanaumia, ngoja mimi nihuzunike tu kwa kuonyesha kwamba nimeelewa wanavyojihisi. Kwa hiyo understanding of others feeling haimaanishi wewe ulie kama yeye, lakini uelewe kwamba mwenzako anapitia magumu kiasi gani. Kwa ukielewa utafanya communication naye, hata unaweza kuongea naye, ndio mtu anachukua leso anakupa, Sorry, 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 acha kulia. Anakupa leso. Kwa hiyo kukupa leso na kukuambia uache kulia, maana ameelewa namna ambavyo maumivu ambayo unayapitia, na sasa anakuonea huruma kwa namna ulionayo. Kwa hiyo watu ambao kwa kifupi naweza kusema sympathetic person ni watu ambao ni warahisi kulia zaidi kwenye msiba kuliko empathetic person. Inaweza kuwa ni hiyo. Lakini pointi ya pili pia, kuna watu wanaweza kuwa wanalia msibani sana kwa sababu ya kitu kinachoitwa post traumatic stress disorder. Tukisema post traumatic stress disorder, hii ni pale ambapo mtu tayari ashaye kukutwa na tatizo kama hilo, labda yeye ashaye kufiwa na mzazi wake ambaye alikuwa anampenda sana, kwa hiyo akapata trauma. Trauma ni nasema ni any threatening event, tukio lolote ambalo linaweza likakutisha au likakuletea hofu kwenye nafsi yako au kwenye mwili wako au kwenye akili zako, likakuletea hofu, likakutengenezea picha ya uoga, inaitwa trauma. Kwa hiyo akishapata ile trauma kwa mara ya kwanza kafiwa, kile ni kidonda sasa, kinakuwa kama ni kidonda kinakaa kwenye brain, inakuwa imeshajitengeneza hivyo, inaitwa schema event au event schema. Kwa hiyo ni event ambayo ishajitengeneza imekasa kichwani. Baadaye yule msiba kwa utaisha, atasahau, atashuku kuwa amesahau. Atasahau kwa sababu atakuwa anafanya mambo mengine ya kijamii, atakuwa anaenda shule kama ni mwanafunzi, atakuwa anafanya mambo mengine. Kwa hiyo atakuwa amejisahaulisha ile hali kwamba ashapata msiba. Kwa hiyo likitokea tukio lingine lolote lile ambalo linafanana na lile lililotokea mwanzoni nyumbani kwake akapata trauma, ambao kama msiba sasa, linamkumbusha tukio alilopata, linamkumbusha maumivu aliyoyapata siku ile.
Ambao ni msiba sasa.
Yaani sasa na kidonda ambacho kilikuwa kimeshaleta dalili ya kupona, alafu akachukua msumari kaenda kukichoma tena. Kwa hiyo anaumia. Kwa hiyo unakuta anaanza pale msibani analia sana, lakini sio kwamba analia kwa sababu ya msiba ule, analia kwa sababu ya maumivu ambayo amekumbushwa kile tukio ambalo lilimkuta. Kwa mfano tuchukue mfano hapa juzi tumepata msiba wa ndugu yetu Ruge. Ule msiba umetachi watu wengi sana. Kuna watu wengine pale msibani walikuwa wanalia, sio kwamba tu wanalia kwa sababu wanamjua Ruge. Kuna mwingine Ruge hajawahi kumuona kwa macho. Lakini analia kwa sababu ya faida za yule mtu. Yaani analilia faida kwamba kama Ruge aliweza kufanya hivi, aliweza kumshawishi waziri tukapunguziwa kodi ya maji. Mshana nzuri. Aliweza kusapoti wanawake malikia wa nguvu wamefika mbali, wengine wamekuwa na uchumi mzuri. Je, ni lini huyu kaondoka? Tutapata wapi lini? Na saa ngapi tutapata mtu ambaye atakuwa na mchango mkubwa katika jamii kama Ruge? Kwa hiyo analilia mchango.
Kwa hiyo hiyo situation inafanya mpaka anakuwa analia.
Analia zaidi. Yaani sio kama analia sababu anamjua Ruge, no, hamjui, lakini anakuwa analilia zile impact ambazo yule mtu aliyefariki amesikia kuwa alikuwa anaziona. Sababu kuna mtu Ruge hajamuona lakini ameona matokeo yake. Kwa mfano mtu ambaye analipa hela ya maji kidogo kidogo kwa mawazo ya Ruge, ina maana Ruge hajamuona lakini anajua kwamba leo yeye anafaidika na ile process kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Ruge. Kwa hiyo ile inaweza kumfanya naye pia akapata maumivu na mwisho siku akaanza kulia zaidi na zaidi kuliko mtu mwingine ambaye hajui mchango wa mtu katika. Kwa hiyo mtu anakuja msibani lakini sababu hajui mchango wa yule marehemu au hajui faida ya yule marehemu au hajui kukutana na kitu, kushangaa anazinda tu. Anakaa zake tu cool, hana habari, anasubiria hali aondoke. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu kama huyo na huyu lazima atakuwa ni watu wawili tofauti pale msibani.
Kuna ile tabia unakuta labda mtu ni stranger, ametoka huko alikotoka, anakuta labda kundi la watu wanapiga stori zao. Yeye ajui anaongelea nini, lakini anaweza akafika pale akakata kwa dakika moja au kwa sekunde kadhaa, akadominate ile mazungumzo ya pale, yeye ndo akatawala, yeye ndo akawa main speaker wa pale. Hiyo inaweza kaiweka vipi?
Unajua ukisema watu ina maana hapo kwa ufupi unasema kwamba ni kuna watu wana uwezo mzuri sana.
Sio uwezo. Unakuta mwingine ana tabia ya kuongeongea sana yani. Yeah, mtu kama huyo.
Kwa hiyo unakuta yeye ana uwezo mzuri wa kuongea. Mwingine yani tuseme anaweza kafika sehemu hadi akazidi kama ulivyosema, akaongea mpaka watu wote pale.
Yaani anakuta wale walokaa pale amewazidi sasa, wote wamenyamaza wanamsikiza yeye mwenyewe.
Ya, ni kweli. Kuna kitu wanakiita hao watu wanaitwa extrovert. Extrovert, afu watu ambao hawazungumzi sana wanaitwa introvert. Kwa hiyo there are some people who have ability, high ability of speaking too much. Hao watu wanaitwa extrovert kwa sababu gani? Wanaitwa extrovert kwa sababu kwenye brain zao huwa kuna kitu kinaitwa low brain arousal. Kuna watu hao watu wanakuwa na sifa ya kuwa na low brain arousal. Zile brain arousal ni Inapokuwa ndogo, yani brain inatoa kemikali fulani hivi ambazo hizo kemikali zinazotoka kwenye zinazotolewa zinakuwa zinamfanya yule mtu, zinakuwa ndogo, zinakuwa low, zinamfanya yule mtu sasa aseek attention kwa watu, aseek socialization kwa watu, au azungumze sana ili kiwango cha zile chemicals ambazo zinatolewa kwenye brain, ili brain yake iwe aroused kama mtu mwingine wa kawaida, zifikie katika kiwango chake. Kwa hiyo maana kwamba kwa sababu yeye zile brain arousal yake ni ndogo, ni low, kwa hiyo inamfanya yeye anabidi atumie physical, atumie sasa external kusaidia internal. Yaani anajisaidia yeye kuzalisha zile homoni, zile arousal ndani yake yeye kwa kutumia nje. Kwa hiyo maana unakuta anabidi apaparike paparike, anahangaika hangaika, anaongea ongea sana, ana hivyo. Kwa hiyo anakuwa ni mzungumzaji sana ili kusudi kufanya balance ya ndani ikae sawa sawa. Na kinyume chake ni mtu ambaye hazungumzi sana au mtu ambaye yuko cool. Kuna mtu mwingine unashangaa unaweza kupanda naye basi, unatoka hapa mpaka Mwanza, mpaka Arusha, umetoka naye Dar es Salaam Ubungo hapa mpaka Arusha. Mlivyosalimiana pale mambo safi, kakaa kimya vile vile, anashika simu yake, yeye na simu tu. Haongei wala afanye nini. Ukimuuliza swali moja anajibu swali moja, haongezi. Mambo poa, kamaliza. Unajua ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yule mtu ana high brain arousal. Yaani ndani yake yeye anajitosheleza kiasi kwamba hahitaji pia contamination ya watu ili apate brain arousal. Tukisema arousal tunazungumzia vitu kama stimulation, tunazungumzia kama vile sensation, vitu kama vile feeling, vitu ambavyo vikiwa sawa sawa vinakufanya wewe mood yako iwe imetulia. Sasa mtu ambaye ana high brain arousal anakuwa hana uhitaji wa ziada kwenda kwenye kutafuta mazingira mengine ili apate ile brain arousal, maana anayo internally. Kwa hiyo internally yuko fit, ndio maana externally tunamuona ametulia. Lakini yule mtu ambaye internally anakuwa hajajitosheleza, kwa hiyo inabidi atumie external, awe externally charming ili kusudi atengeneze internal balanced. Ndio maana unapata watu wa namna mbili, mtu anayeongea sana na mtu ambaye hawezi kuzungumza sana, au mtu ambaye ni mchangamshi sana, mwingine anakuwa ni calm, anakuwa ni mtulivu sana.
Kwa hiyo hoja ya msingi hapo ni kwamba anatafuta yeye mwenyewe kubalance nani.
Hiyo brain arousal yake ili iwe high, maana anayo low, kwa hiyo anakuwa anaitafuta ili ije kuwa high ili atulie.
Lakini unakuta mwingine ni tabia, ni kila atakapokuta watu lazima yeye dominate mazungumzo.
Sasa ndio maana tunasema hiyo sometimes sasa inakuwa ina affect personality ya mtu. Kwa sababu hiyo ishakuwa ni personality, sasa amezaliwa hivyo. Personality tunazungumzia ni permanent behavior. Inaweza kuwa personality. Yaani ni permanent behavior kama behavior, sio personality. Behavior ni kitu ambacho mtu anafanya na mwisho siku anaweza kubadilika kutokana na mazingira. Lakini personality ni haiba. Inakuwa ni internally amezaliwa akiwa na zile genes au na trait ambazo zinamfanya yeye awe na tabia ya namna hiyo. Kwa sababu personality mwisho wa siku ndio inapelekea tabia. Lakini si kila tabia kuwa ni personality. Kwa sababu kuna tabia zingine ambazo umeziiga kutokana na watu umeishi nao, umezikopi, lakini sio personality yako wewe. Kuna mtu mwingine anaweza kujifunza wizi kwa sababu kaishi na watu ambao ni wezi, anaambia usipofanya hivi hatuli. Kwa hiyo inabidi naye aje kuwa mwizi kwa sababu kafundishwa. Kwa hiyo tabia ya wizi sio personality yake. Ndio maana akaa anaiba huko anajuta. Unajua kuna majambazi, hata majambazi usema majambazi sita, lakini kuna mmoja ana huruma. Yeye anashangaa wanakuja kuvamia kuiba, lakini yule anaweza hata akakunongoneza wewe bana jifiche.
Yeah.
Mchana nzuri. Kwa nini wakati ni jambazi mmoja, jambazi bwana ana roho nzuri? Sio kazi yake ile, yani yeye sio tabia yake, isipokuwa mazingira aliyoishi yamemfanya afikie kwenye ile hatua.
Na imani utakuwa umejifunza vingi kuhusiana na psychology kutoka kwa mwanasaikolojia ambaye pia ni mwanafunzi Bwana Sungura. Amejaribu kupambanua baadhi ya mambo kutoka kwenye psychology. Hivyo tukutane wiki ijayo muda na siku kama ya leo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zaddy.